Niuliza, lakini kama wangeniuliza si ningesema tu mimi ni Kristo.
Eh.
Wewe ukienda kuchukua kitambulisho uliulizwa kama wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Niliuliza kama mimi ni Muislamu.
Sasa mimi wakuniuliza.
Hawakukuuliza?
Eh.
Basi huenda yako feki, sababu haina maelezo ya kutosha. Swali lako, swali leta.
Mimi kwanza,
Ah.
aha,
Huna swali?
Sina swali.
Naomba dakika 5. Sheikh Abubakar Koechi, dakika ngapi? 5. Yaani hata ukipewa uji moto huwezi kwa dakika 5, lakini vumilia hivyo hivyo. Walimu ni wengi, nataka pia muribe jembe langu la kazi wakati tukiwa maeneo. Sasa huyu hana swali. Sasa hebu muulize swali dakika 5 kisha niachie maiki.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, ama baad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu, saumu kwa kali sana tu, tuagize vinywaji angalau. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale bado hawajabahatika kuwa Waislamu, tukipenda kuwamkueni katika maamkuzi yaliyo mema tena yaliyo bora kwa kusema amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Hebu kwa ishara tu nipate kuona Waislamu wangapi, mkono juu inshallah. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Hebu tushushe Wakristo wa kweli. Kama ni Mkristo unampenda Yesu, nyosha mkono. Hata huyo amesilimu juu ya meza. Hebu mpe mic.
Anayo.
Ndugu yangu ulisema unaitwa nani?
Naitwa Evans.
Evans. Evans, unashiriki na kanisa gani? PCEA, Full Gospel, Happy Church, Redeemed Team, House of Yahweh, Helicopter of Christ Ministry, Shakahola, ADC ama ile ingine ya sasa hivi. Wewe unashiriki na kanisa gani?
Mimi ni mfuasi wa Yesu.
Mfuasi wa Yesu, una kanisa?
Nayo kanisa ambayo ninashiriki nayo.
Ndio inaitwa nini hiyo kanisa yako, imeitwaje?
Presbyterian Church of East Africa.
Asante sana. O, East Africa, si ndio?
Hiyo ni PCA.
Kwa PCA. Kwa hivyo nikienda West Africa na ndaabudu vipi? Na hali ya kuwa dini yako ni umesema East Africa.
Nimesema Presbyterian Church of East Africa, PCEA.
East Africa, kweli si kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo nikienda West Africa itakuwaje?
Ndio maana utangulizi wangu nimekuambia mimi kwanza ni mfuasi wa Yesu Kristo.
Wewe ni mfuasi wa Yesu Kristo, yaani wewe Mkristo sio?
Ndio.
Asante sana. Kwa hivyo unataka kumaanisha siku ya leo kuambia Waislamu katika uwanja huu ya kwamba Yesu alikuwa Mkristo?
Yesu. Yesu kwanza ni mwana wa Mungu.
Sijakuuliza ni mwana wa Mungu, nimekuuliza Yesu ni Mkristo.
Si Yesu ni Mkristo, Yesu si Muislamu.
Sijasema ni Muislamu. Nani aliyesema Muislamu? Wewe ndio umesema ni Muislamu, mimi sijasema. Unaona eh? Hebu nikuulize, umesema wewe ni Mkristo sio?
Ndio.
Asante sana. Na ukasema pia Yesu ni Kristo, lakini kuna jambo umetaja, ukasema Yesu ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Hebu mpatie huyo. Mpe huyo kidogo. Mwalimu.
Naam.
19:30 Qur'ani.
19:30 Qur'ani. Haya sadakta.
Ndio.
Nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Teremka.
19:30 nasema hivi. Yule mtoto akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Amenipa kitabu na amenifanya nabii.
Teremka.
Na amenifanya mbarikiwe popote niliko.
Ndio. Ndio.
Na amenihusia sala na zaka ni hai.
maadamu Teremka.
Na amenihusia kumfanyia mema mama yangu.
Mpe.
Anayo.
Qur'ani, Yesu anaripoti kwenye Qur'ani. Anamfanyia mema nani? Amehusiwa kumfanyia mema nani?
Mama yake.
Mama yake ni nani?
Hiyo ni Qur'ani, mama yake ni Miriamu.
Ni Qur'ani, mpe huyo.
Nisomee.
Ngoja kidogo nakuja. Subiri, nakuja. Mathayo 1:18.
Mathayo 1:18.
Ala, kumbe Qur'ani ndio imesema mamake ni Mariamu. Na hebu nilikuwa nataka chini lakini twende tu hapo. Teremka.
Inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Kulikuwa vipi?
Mariamu mama yake.
Mpe.
Anayo.
Mariamu mama ya nani?
Mariamu mamake Yesu.
Kumbe aliyemzaa Yesu ni nani?
Aliyemzaa Yesu ni mama, ni Miriam.
Sio nani?
Lakini nisomee kwanza, nisomee Yohana 3:16 kwanza.
Angoja kwanza kidogo. Nakusomea. Kabla sijakuja huko, mimi nakuja huko. Kwa maana 3:16, si ndio?
Hivyo.
Sasa kabla tujakuja huko, mimi nauliza hivi, maandiko yanasema mamake ni nani?
Ehe. Mamake Mariamu.
Mamake ni Mariamu. Kwa hivyo aliyemzaa Yesu ni nani?
Ndivyo. Mariamu.
Sio nani?
Bibi, tumesoma kuhusu Mariamu kwanza, tujasoma mtu mwingine yote.
Asante sana.
Sasa ukianza kuniambia sio nani, hapo ni maigizo unayataka kuigiza.
Hebu si maagizo. Wewe umeniambia Yesu ni mtoto wa Mungu, kweli si kweli?
Na ndio maana nimekuambia unisomee Yohana 3:16.
Ndio mimi nakuja kwa 3:16. Nasema hivi, aliyemzaa Yesu unasema ni nani?
Ni Mariamu.
Sio nani?
Na mimi nimekutajia Yesu mwana wa Mungu. Ndio mahali penye mimi nimekuambia, ndio nataka usome hapo ndio ujue Yesu ni mwana wa Mungu.
Mpe huyo. Haya, msomee. Asante. Alafu utaniambia Mungu alimzaa wapi? Hiyo ndio nataka tu. Swala kidogo, teremka.
Yohana 3:19 16
16. Kisha alipokuja kubatizwa.
inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Bali mpe kipaza sauti.
Mungu alimtoa mwanawe wa pekee ili amwaminie asiweze kupotea.
Nani?
Mungu alimtoa mwana wake wa pekee, only his son.
Huyo? Nani huyo?
Si Yesu.
Wapi andiko imesema Yesu hapo? Msongezee Biblia mwalimu.
Sio andiko mimi ndio nimetoa, sasa mimi ninaifahamu.
Sasa hebu toa, hebu soma tena.
Inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee.
Ndiyo. Mpe.
Anayo.
Huyo mwana pekee nani?
Yesu Kristo.
Wapi imetaja? Usiongeze.
Kwani ni nani mwingine alikuja?
Usiongeze wala usipunguze.
Ni nani mwingine alikuja isipokuwa Yesu?
Ati isipokuwa nani?
Ama wewe uniambie huyo mwenye alitolewa kwa mwana wake wa pekee ni nani?
Anakupa nakueleza mwana wa pekee ni nani. Kwanza tunakuja hapa. Andiko katika 3:16 Yohana haikutaja Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Sawa eh?
Mimi nataka basi wewe nitolee ni nani alitolewa?
Mpe huyo. Kutoka 4:21.
Haya, kitabu cha Kutoka 4:21 inasema hivi, 4:21 inasema Bwana akamwambia Musa, Bwana akamwambia Musa,
Inasemaje? Ndio. Ndio. Hebu mpe kwanza kabla hujasoma. Nakuuliza hivi, ukiwa na mtoto mmoja anakuwa pekee si wa pekee?
Pekee. Hebu rudie hivyo.
Kwa mfano wewe hujajaliwa kupata mtoto wa pili, ule wa kwanza atakuwa nini?
Ni huyo mtoto wangu wa pekee.
Wa pekee. Hebu mpe asome kwanza, japokuwa uko na kutoka kwenye wana. Teremka.
inasema naye umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wangu wa kwanza.
Ndio. Ndio. Mpe.
Anayo.
Nani mzaliwa wa kwanza wa Mungu?
Hapo ni Mungu anaambia, ni Musa anaongea kuhusu ni Farao, Israeli
Israeli imefanyaje?
ni mwana wa Mungu wa pekee.
Ala, kumbe huyo Mungu wa pekee ni nani? Waislamu takbir. Baba, hatuko huko, nataka nimwelimishe. Mwenyezi Mungu anasemaje Qur'ani sura ya 112 aya ya kwanza hadi ya 4.
Aya sadakta
Hapa naona mwalimu wangu yupo hapa ananitizama kwa makini. Teremka.
inasema hivi, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sema yeye Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu, Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kusujudiwa na viumbe vyake vyote, kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Ndio. Ndio. Teremka. Kwa kufanyeje? Ndio. Teremka.
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Ndio. Wala mpe.
Anayo.
Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakufanya nini?
Hakuzaliwa.
Kama hakuzaa na hakuzaliwa hana nani?
Hiyo ni Korani inatuambia hana mtoto.
Sasa wewe hebu nikuulize, wewe unasema Yesu ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Asante sana. Yesu akimwona Maria atamuita nani?
Hapo Yesu unajua akiteremka duniani alizaliwa ili akuja fanane na sisi, but alikuwa na uungu ndani yake.
Mimi sijakuuliza alikuwa na nini ndani yake. Nakuuliza hivi, Yesu akimwona Maria atamuitaje?
Atamuita mama yake.
Akimwona Mungu
Si ni baba yake.
baba yake. Asante sana. Wewe una mama?
Lakini sasa mimi huwezi nifananisha na Yesu.
Subiri kidogo, ngoja kidogo.
Mimi ni mwanadamu.
Ampe huyo. Yesu ni nani? 40 nani 40 Yohana
8:40 Yohana.
inasemaje?
Haya, inasema hivi, kitabu cha Yohana 8:40.
Ehe. Ehe. Ndio.
Inasema
Ndugu yangu sikiza mbele, sikiza huku. Kuna walimu wengi kule nyuma watakusaidia. Teremka.
lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu.
Ndio. Ndio. Ehe. Mpe.
Anaye
Huyo anayesema anatafuta kuuawa kwa kuwa yeye ni mtu na yale ambayo kwamba alikuja nayo alisikia kutoka kwa Mungu ni nani?
Ni Yesu anaongea.
Anaongea anasema yeye ni nani? Jua kali tulete mwamvuli. Ndugu yangu, huyu anayesema yeye ni mtu ni nani?
Ni Yesu.
Ni Yesu eh? Kumbe Yesu ni nani?
Hiyo alikuwa anajifananisha na binadamu, lakini alikuwa na uungu ndani yake.
Alikuwa anajifananisha na nani?
Na binadamu.
Okay. Na Yesu ni nani?
Yesu si binadamu.
Mpe Hesabu 23:9.
Hesabu
Ana ungu ndani yake maskini. Inna lillahi, huu ni msiba.
maskini wa msiba
Tunashukuru neema sisi kwa Waislamu. Lau pale tungekuwa katika ukafiri ama katika Ukristo kama ndugu yetu, sasa hivi tungekuwa tunamshirikisha Mungu kwa kusema Yesu ndiye Mungu. Hebu teremka mwalimu.
23:19.
Ehe.
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Ndiyo. Wala mpe.
Anaye
Mungu si nani?
Si binadamu.
Kwanza si nani?
Si mtu.
Na Yesu ni nani?
My friend, unataka kuniingisha kwa mtego yenye siwezi ingia.
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Hiyo sijasema uingie kwenye mtego, maandiko yanasema hivi. Huyo ambaye kwamba anasema yeye ni mtu.
Hapa hivi inaongea vitu tofauti. Unaona, niambie kuhusu Mungu na tunaongelelea Yesu.
Sasa nakuja Yesu, Mungu si nani?
Mungu si mtu.
Na Yesu ni nani? Dakika moja imebakia. Baba, dakika moja acha nimalizie. Naona chama ananiambia kuisha kabisa. Mwalimu, jamani huyu bwana kidogo mimi sijamuelewa.
Kabisa.
Hebu mpe mic nisome andiko la mwisho amrudishie chairman.
Anaye.
Wewe unaamini Yesu anarudi?
Yesu anarudi.
24 25 Mathayo.
Haya, kitabu cha Mathayo 24 25.
25. Ehe.
Inasema hivi 25, nami nasema tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Ndio. Inasemaje mwalimu? Ndio.
Basi wakiwaambia yuko jangwani msitoke, yumo nyumbani msadiki.
Ehe. Kwa nini? Maana ndio.
Kwa maana kama vile umeme uonekanavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, vivyo hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwa mwana wa Adamu.
Hata hivyo ndivyo hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adam. Mpe kipaza sauti.
Ana
Huyo anayerudi anaitwa nani?
Mwana wa Adamu ni Yesu Kristo.
Ni nani huyo? Kumbe Yesu Kristo ni mwana wa nani?
Ndio maana nilikwambia akikuja alikuwa anajifananisha na binadamu.
Asija kuuliza yuko wapi sasa hivi?
Ako mbinguni sasa hivi.
Na anarudi?
Anarudi.
Kumbe anarudi kutoka mbinguni, anarudi kama mwana wa nani? Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ndio Abubakar Koichi. Mtafute katika peji yake, utakumbana na mambo mazito ya kila siku, anakuletea vitu vipya. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu mkono juu. Ikiwa wewe ni Muislamu, hebu nyoosha mkono. Ikiwa wewe ni Muislamu, nyoosha mkono. Ikiwa ni Muislamu. Hebu kaka mwenye earphone nikusalimie. Salamu tu peke yake.
mwalimu, naomba kiti hapa, kuna swali lingine hapa.
Kuna swali eh? Huyo ni customer wa kawaida.
Kiti hapa.
Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu mkono juu. Waislamu mkono juu. Kiti moja tunaomba. Vijana, mzee asinyanyuke. Shekhe, nichukue yako. Ipeleke pale. Kisha chopa. Chopa unaweza kuipaki katikati hapa, maana zinaanguka sana siku hizi. Ilete chopa katikati. Chopa zinaanguka sana, sijajua tatizo liko wapi, lakini yako naona umefika vizuri. Tena umeilaza. Hebu mpe maiki, nani katangulia kufika hapa?
Haya.
Ehe, mpe ukaka kwanza, anakaa dereva wa matatu.
Haya.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Pia nawe.
Hebu kumbusha watu jina lako, ama ushabadilisha?
Brian.
Brian, jina ya kitambo sana. Mbona usibadilishe jina bwana?
Nabadilisha
Mzazi akiniita hivyo alijua maana yake.
Kwani hizi nguo umevaa hizi si ni mpya?
Ya. Eh.
Si kuna zile mzee?
Ya.
Mbona ukabadilisha mzee ukavaa hizo mpya?
Sasa zile zimezeeka.
Zimezeeka.
Eh.
Kwa hiyo kati ya nguo ambazo umebadilisha na jina, kipi kilitangulia?
Jina na nguo. Si ni jina ilitangulia.
Jina ile itangulia, lakini nguo zimefanyaje?
Eh. Zimezeeka.
Sasa kati ya nguo na jina nini mzee?
Eh. Nini mzee? Nguo.
Nguo, jina
Eh. Jina iwezi, inabaki tu jina lile.
ni
Unajua jina wanasemanga iko na meaning yake.
hiyo jina hiyo,
Eh, jina is a powerful.
lakini jina la kitambo sio?
Eh, ni jina ya kitambo.
Basi lishazeeka hilo, tafuta jina jipya.
Eh, hapana, alijazeeka, tunataka meaning yake, achana na jina.
62 62:2 Isaia, harakisha mkono,
Haya, kitabu cha Isaya,
twende. Anasema jina hilo sina haja ya kubadilisha. Twende, twende.
hatari sana. 62:2 kitabu cha Isaya inasema, na mataifa wataiona haki yako na wafalme wote wataona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya.
2. Ehe, ndio, teremka, twende. Ehe, mpe.
Anaye.
Biblia inakutaka ufanyeje?
Ibadilishe jina jipya.
Upate jina. Uko tayari?
Jina jipya kulingana
Usiseme kulingana, uko tayari?
na wacha sasa
Upate chombo kisafi ambacho kina maana yake. Sasa unaitwa Brian, hata maana yake labda hujui.
kulingana Brian. Mimi najua alikuwa ni mtu, alikuwa mzungu na alikuwa mtu ambaye anasaidia watu.
Huyo Brian ni mzungu na wewe ni
Alikuwa mzungu. Mimi ni Mwafrika.
Naona sasa mnakutania hapa na wazungu. Lete swali la leo.
Wazungu alikuwa hapa Afrika, alikuwa huko.
Harakisha swali, harakisha swali. Mimi mwenyekiti leo. Sitaki niende mbali.
Swali yangu, niambie mahali kwa Korani nasema Yesu si Mungu.
Nikuambie mahali.
Ya.
Yaani sawa na kuniuliza mimi ama haya Anuari.
Ama neno la Yesu alitoki kwa Mungu.
Ngoja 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 ngoja.
Ya.
Haya njoo Anuari. Yaani anataka kwa Qur'ani iseme kama Yesu sio nani? Sio Mungu.
Sio Mungu.
Sehemu nyingi tu.
Na neno la Mungu si kutoka kwa Yesu. Neno la Yesu si kutoka kwa Mungu.
Haya, Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu, takbir.
Allahu akbar.
Hebu niwaone Waislamu kwa ishara ya mikono. Waislamu, haya, Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Haya, chini niwaone Wakristo wanaompenda Mungu kwa ishara ya mikono. Wakristo wanaompenda Mungu kwa ishara ya mkono. Nimemwona rafiki yangu hapo, nimemwona Brian. Karibuni katika Uislamu. Haya, hebu mpatie. Umesema una swali eh?
Ya.
Na swali yako usisahau, kwa maana nairudia. Umeuliza ni wapi katika Qur'ani inasema Yesu si nani?
Si Mungu na neno la Yesu si kutoka kwa Mungu.
Neno la Yesu imetoka kwa Mungu, hatuna shida hiyo, lakini Yesu si Mungu tutakupa. Lakini nairudia, naiweka kiporo kwa sababu ni swali ya maana sana. Ni swali ambayo lau tutakufundisha kwa namna ya utaratibu huenda ukasilimu. Jana kuna mtu aliuliza akajibiwa na akasilimu. Pia wewe tunataka hiyo swali yako ijibiwe na usilimu, tuseme insha Allah. Hebu mpatie huyu mgeni na yeye. Rafiki yangu, habari yako?
Sema njema.
Unaitwa nani?
Hivi
Devi, Muislamu Mkristo?
Christian.
Christian. Una swali au ungesilimu?
Swali.
Swali yako
Mimi nataka niwaambie ukweli.
utuambie ukweli kabisa, tuambie.
Aha.
Tumekosa mtu kutuambia ukweli
That every knee will bow and every tongue will confess that Jesus is the Lord.
kwa Kiswahili.
Kila mtu wewe mwenye unakataa sahi yeye ni Mungu.
Ehe,
Ukimuona siku moja akirudi, utamuinamia na useme yeye ni Mungu.
yes, nampigia magoti.
Ehe.
Kwa hivyo every knee
Will bow and every tongue will confess.
will bow, kila goti litampigia Yesu.
Ehe.
Okay, hiyo maneno ni mazuri sana. Uliyatoa wapi katika Biblia?
Iko tu kwa Biblia.
Wapi? Wewe unamjua Yesu?
Eh.
Wewe ukienda kanisani unampigia magoti nani?
Yesu.
Yesu. Wacha tuangalie Yesu na yeye alikuwa anapigia nani magoti. Mpe huyo, nikufundishe own Bible. Luka 22. Kisha mtu wa kamera, umekaa mahali mbaya sana, kaa kando kidogo ndo nimuone Mgalatia, kwa sababu umenificha nisimuone. Luka 22:43.
Haya, Luka 22 43.
43. Sikiliza Yesu mafundisho yake.
22:43 inasema, malaika kutoka mbinguni.
Inasemaje? Anzia 22.
22. Umesema 22
22 42 anzia.
42. Akasema, "Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke."
Yesu akasema, Endelea. Endelea. Endelea.
Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu,
Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu,
naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki
naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki,
akazidi sana kuomba,
Yesu akazidi sana kuomba.
heri yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchi.
Endelea. Endelea.
Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni.
Luka ngapi unasoma?
22:42.
Anzia 40.
40 nasema,
Angalia rafiki yangu, huyu ni Yesu, yuko katika matatizo. Sasa sikiliza kinachotokea.
inasema alipofika mahali pale aliwaambia,
Alipofika mahali pale katika bustani ya Gethsemane, aliwaambia wanafunzi, akawaambia ombeni kwamba msiingie majaribuni.
ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao
Mwenyewe Yesu akajitenga na wale wanafunzi wake
kama kiasi cha kutupa jiwe,
kama kiasi cha kutupa jiwe.
akapiga magoti, akapiga magoti, akapiga magoti, akaomba.
Ati nini? Ati nini? Akafanyaje? Mpe.
Anaye.
Yesu anaomba akifanyaje?
Piga magoti
Akapiga magoti. Anapigia magoti nani?
baba yake.
Ambaye ni nani? Ni Mungu.
Haya, sawa.
Ngoja kidogo. Kwa hivyo mimi na wewe na Yesu inafaa tupigie magoti nani?
Unaamini Mungu wa Yesu?
Nasema hivi, kwanza usirukeruke.
Mimi nakuuliza.
Nasema hivi, tunafundishana kwanza.
Sawa.
Sitaki ile kujump jump. Kwanza tuende into conclusion ndo tuende kama tunaamini. Kumbe mimi na wewe na Yesu inafaa tupigie magoti nani?
Mungu.
Si nani?
Si mimi naamini Yesu.
Si Yesu. Ni Mungu ndo anafaa kupigia magoti. Kwa hivyo ilikuwa una channel ibada kwa wrong candidate.
Sawa, sawa, sawa. Sawa na mimi
Unafaa kuabudu Mungu peke yake, sio Yesu.
ninauliza, unaamini Mungu wa Yesu?
Uliza. Kabisa, tena 100%.
Mungu, basi sikiza kenye Yesu anasema, I am the only way, the truth and the life. No one comes to the sikiza.
Nasema hivi, ngoja kidogo. Hebu sina shida hiyo maneno.
No one comes to the Father.
Nasema hivi, uliniuliza kama naamini Mungu wa Yesu, si ni kweli uliniuliza? Na mimi nikakujibu aje?
Sawa, unamwamini
Mimi na wewe inafaa tuamini Mungu wa nani?
wa Yesu.
Sio nani?
Mimi naamini Yesu.
Yesu unafaa kumwamini, lakini sio kumwabudu.
Haya, sikiza kenye Yesu
Mimi na ngoja ngoja, narudia. Mimi na wewe inafaa tumwabudu Mungu wa nani?
wa Yesu.
Sio kumwabudu nani?
Yesu. Haya, mimi nasema.
Umeelewa hiyo?
Haya, mimi nasema.
Ngoja, hiyo umeelewa?
Sawa, nimeelewa. Na mimi nikuulize swali.
Uliza.
Yesu anakuambia, Yesu anasema ndio uamini huyo Mungu wake, lazima unamwamini pia yeye.
Hatuna shida, tunamwamini Yesu kama mtume wa Mungu.
Na ukimwamini pia yeye unamfuata. Unajua alisema if you want to follow
Ngoja, unamwamini Yesu? Unamwamini Yesu kama nani?
Mungu.
Na baba yake ni nani?
Mungu.
Kwa hivyo hapo ni Mungu ngapi?
Si Mungu wawili.
Ngoja, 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 ngoja kidogo, ngoja wewe, nasubiri kidogo, subiri, subiri, ngoja wewe.
Haya, na mimi nikuulize, sawa, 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 na mimi nikuulize, acha nikuambie.
Umesema unamwamini Yesu, sawa? Kama nani?
Mungu.
Na yule Mungu wake pia unamwamini kama nani?
Mungu.
Hao ni wangapi?
Moja. Aje, sikiza, sikiza nikwambie aje. Si unataka kuelezewa aje? Acha nikuelezea aje. Wewe si uko na spirit.
Sijauliza spirit, mimi nauliza hivi, hebu nisikize, ngoja kidogo, kisha cameraman kando kidogo hivi.
Mimi nakuuliza uko na spirit. Sawa. Sawa, mimi sawa, sawa, acha nikuelezee basi.
Nasema hivi, hebu tuelewane, ngoja kidogo, tuelewane kidogo. Mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo.
Acha
14:1 Yohana.
Haya, 14:1 Yohana inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu,
Mpe ya kwanza, tunamwamini nani?
Mungu.
Mpe, endelee.
niaminini na mimi.
Mpe wa pili, tunaamini nani?
Anaye.
Yesu.
Kwa hivyo wa kwanza ni nani?
Mungu.
Wa pili, wa kwanza nani?
Yesu. Mungu.
Wa pili nani?
God the Son.
Wa pili ni nani?
God the Son, Jesus Christ.
Ngoja kidogo. Wa kwanza mpe arudie hiyo God the Son, wewe unaweka, mpe arudie, usiongeze katika maandiko.
Wala usivuruge maandiko. Rudia tena.
Inasema msifadhaike mioyoni mwenu,
Ehe. Msifadhaike mioyoni mwenu.
mwaminini Mungu.
Mpe.
Anayo.
Yesu anatuambia ya kwanza tumwamini nani?
Mungu.
Mpe aendelee.
Niaminini na mimi.
Mpe. Wa pili ni nani?
Yeye.
Hao ni wangapi?
Yeye ni mmoja ndani ya yeye ni mmoja, three in one, the Father, the Son and the Holy Spirit.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja. Kwa hivyo tena sio mmoja, sahi ni 3.
Na ninataka nikuelezee one.
Ngoja. Ni 3 in wangapi hao?
Vile wewe pia wewe ni three in one, na nataka nikuelezee na usikize.
Oh, mimi ni 3 in 1.
Na nataka hapana, na nataka nikuelezee.
Kwa hivyo pia mimi ni Mungu.
Mungu alisema let us create someone like us in our own image and likeness.
Umesoma wapi? Wapi? Where?
Genesis.
Ngapi? Mfungue Genesis. Mfungulie Genesis asome. Kisha kuna mtu hapa naamini Mungu si mmoja, ni watatu, but hataki kusema straight. Anajua ni kufuru, lakini hawezi sema moja kwa moja ni 3. Anatafuta namna 3 wakuwe 1. Na haiwezekani, hiyo ni illogical na ni mathematically ni wrong, logically ni incorrect, scientifically ni impossible. 3 kuwa 1 inawezekana? Yaani watu tatu wakuwe kitu moja, haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Anafanya research katika uwanja wa vita. Rafiki yangu, hebu sikiza, wacha nikufundishe, wacha nikufundishe. Kweli there are three, nisikize. There are three, nisikize.
Sema nikufungulie sawa?
Ngoja kidogo, utafungua baadaye. Nisikize nikufundishe sasa. There are three, nisikize huko, achana na Biblia. Ulishindwa kuja kutoa, sasa ndio unatafuta.
Sawa.
There are three.
Aha.
Kuna yule father ambaye anaitwa God the Almighty. Umenipata vizuri eh?
Aha.
Kisha kuna son ambaye ni son of Mary. He is a messenger of God.
Son of God. Aha.
Sio son of God, ni son of Mary.
Son of God. Aha, endelea.
Kwani Mungu anazanga mtoto?
Wewe ni nani kwa Mungu?
Mimi kiumbe.
Sawa, acha nikusomee. Let us make man in our own image.
Ngapi? Which?
Genesis chapter 1 26.
Mpe asome Kiswahili usikie.
Haya, Mungu akasema
Ehe. Mungu akasema, sio wakasema, akasema.
na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
Ehe. Mpe. Tufanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu.
Wetu yetu
Hiyo ni wingi imetumika.
ni wingi. Aha.
Mbona una limit kwa 3? Mbona usiseme they are 1000? Why are you saying?
Three because
Nasema hivi, ngoja nisikize. Ngoja, pale haijasema 3 wala haijasema 2.
aha.
Imesema tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, sawa?
Aha. Aha.
Ni plural imetumika, si ni kweli? Why are you limiting into 3?
Sawa.
Mbona, ngoja kidogo. Why wasiwe 4, wasiwe 8, wasiwe 6?
Mbona? Kwa sababu Yesu alisema when you go baptize them, baptize them in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit.
Sawa, sina shida.
God.
Haijasema 3 gods, nisikize.
Three God, one God, the Father, the Son and the Holy Spirit.
Ngoja, haijasema 3 in 1. Imesema mwende mubaptize in the name of the Father ambaye ni God, the Son ambaye ni Son of Mary, Holy Spirit ambaye ni angel.
The Father.
Nasema hivi, hatuna shida. These are three people mentioned in one statement. Hatuna shida. You can mention three different people in one statement.
And
Mfano, nikisema endeni, endeni kwa jina la Ruto, Kindiki na nani majority leader? Majority leader ni nani? Majority leader. Ama hapa hakuna Kenyans? Sijawaelewa. Ichung'wah ndo majority leader. Nikisema nendeni kwa jina la Ruto na Kindiki na Ichung'wah, hao watu watatu watakuwa ni mtu mmoja? Hawawezi. Ruto anabaki kuwa president, Kindiki anabaki kuwa deputy na Ichung'wah anabaki kuwa majority leader. They cannot be one person. They will remain to be three. The same. Endeni mubatize kwa jina la Baba, Baba ambaye ni Mungu, Mwana ni mwana wa Mariamu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni Angel Gabriel.
mwana wa
Mpe nikuonyeshe 6:3 Mariko.
hapana, Roho Mtakatifu, the Holy Spirit is God.
Mpe asome kwanza. Mpe asome wewe. Wewe mpe asome kwanza. Mariko 6:3.
Mariko 6:3.
Inasemaje?
Haya, inasema hivi, kitabu ni cha Mariko 6:3.
Ehe. Naam. Inasemaje?
Huyu si yule seremala
Huyu si ni yule Yesu fundi wa mbao?
mwana wa Mariamu, mwana wa Mariamu, mwana wa Mariamu.
Ati nini? Ati nini? Mpe.
Anayo.
Biblia inaita Yesu ni mtoto wa Mariamu na nani?
Na Mungu.
Kwa hivyo Yesu akimwona Mariamu anamuita nani?
Mama.
Na akimwona Mungu
Anamuita baba.
Baba. Mungu na Mariamu wakionana, kwa sababu wako na mtoto mmoja, ngoja, wanaitanaje?
Aya, na mimi nataka
Wewe ukiona baba yako unaita nani? Baba yako.
acha nikwambie sawa.
Ngoja wewe, uko na baba ama wewe ni waskodi?
Mimi niko na baba. Mimi niko na baba.
Baba yako ukimwona unamuita nani?
Baba.
Na mama yako?
Mama.
Na baba na mama wakionana
One being couple.
wanajiitaje?
Si couple.
Wanajiitanaje? Dear.
Couple.
Dear, si ndio eh?
Dear.
Dear. Anamuita my dear, si ndio? Sweetie. Same. Tuseme wewe ndio Yesu sasa, sawa? Yesu akimwona Mariamu anamuita nani?
Mama.
Na akimwona Mungu na baba yake na mama yake wakionana wanaitanaje?
Baba. Dear.
Hivi inawezekana?
Na mimi nakwambia aje Yesu, sikiza.
Subiri, subiri. Ati Mungu anamuita Mariamu dear. Hawa watu sipowafundisha wallahi ni mtihani.
Sikiza. Sikiza, sikiza, sikiza.
Ngoja, ati Mungu akiona Mariamu anaita nani?
Sikiza.
Ngoja, ati Mungu akiona Mariamu anamuita nani?
Sawa, anamuita dear. Sawa, sikiza.
Hatari hii imeumana.
Sasa usikize.
Subiri.
Yesu anasema, Yesu, sikiza, sikiza.
Ngoja kidogo. Wewe Abu Jahali yuko wapi?
Sikiza.
Wewe unasemanga Mungu hana mke, unasikia? Ati Mungu akimwona Mariamu anamuita dear.
Sikiza.
Dear wife. Wewe tulia. Tulia. Tulia Abu Jahali. Tulia. Chukua kiti ukae. Chukua kiti.
Acha niongee, acha niongee, acha niongee, acha niongee.
Ongea ongea. Abu Jahali chukua kiti ukae kando.
Sikiza.
Kaa upande huu.
Sikiza.
Ati Mungu akimwona Mariamu anamuita dear wife.
Sikiza.
How are you?
Yesu anasema nini watu wanakuja wanakuta Yesu na disciples zake wanasema mama yako na brother zako wanakuongojea hii nje. Yesu anasema aje? Brother zangu na mama yangu ni wenye wanafanya kenye baba yangu anataka, na kenye baba yake anataka according to the Bible ni mfuate Yesu na muamini Yesu.
Hatuna ngoja, hatuna shida hiyo concept.
Sawa?
Nasema your concept, ngoja kidogo.
Unamwamini au unamwamini?
Ngoja kidogo. Your concept is very right, hatuna shida. Tunamwamini Yesu na tunaamini Mungu Baba, hatuna shida. Lakini mahali tuko na shida ni kusema ati Mungu akiona Mariamu kwa sababu amezaa mtoto wake anamuita nani?
The Lord anasema, Mungu Yesu, sikiza kenye Yesu anasema.
Ngoja, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Sasa kwa ufupi, wewe umetengeneza Mariamu ni mama wa Mungu na Mungu Baba akimwona Mariamu basi wako na kaafea kadogo ya kupata mtoto ngapi? Mtoto mmoja. Hiyo story ni uongo na haifai kwa mafundisho. Mungu hana mke. Sikiliza 612 Qurani.
Acha nikuambie
Ngoja kwanza nikufundishe wewe, ngoja ufundishwe kwanza, message ifike. 612, mpe asome kwanza.
katika
612 Qurani inasemaje?
612 kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Suratul An'am, soma.
Inasema na namna hii na 612
Ehe. Ehe. 110, 102, 102.
100 102 inasema huyu ndiye Mwenyezi Mungu.
Naam, anza 101.
101 kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Inasemaje?
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Wewe sikiliza, yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Inaaminikana kaje awe na mwana
Inamkinikaje? Inamkinikaje? Wewe sikiliza, wewe sikiliza hiyo message. Inamkinikaje? Inawezekanaje awe na mwana?
hali hana mke, hali hana mke, hali hana mke?
Ati nini? Ati nini? Ehe.
Naye ndiye aliumba kila kitu, sio baadhi yake kavizaa naye.
Eh. Ehe. Eh. Mpe. Unasikia swali? Inawezekanaje awe na mwana hali hana nini? Hana mke.
wewe na Mungu anaweza fanya kila kitu kulingana na wewe.
Anafanya kila kitu kwa kuumba, anaumba, hazai.
Anaweza kuwa na mtoto bila mke basi.
Hawezi kuwa na mtoto kwa sababu kuwa na mtoto ni kuzaa, na Mungu hazai. Mungu ni lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, hakuzaa siku yoyote. Nisikize, Mungu hakuzaa kwa maana sio baba ya kuzaa, wala hakuzaliwa kwa sababu yeye sio mwana, wala hakuna kinachofanana na yeye kwa sababu sio binadamu. Mwenyezi Mungu ni muumba wa mbingu na ardhi. Alitumia wingi. Narudi katika Genesis 1:26 aliposema tuumbe mtu kwa mfano wetu. Hii ni wingi inaitwa majestic plural.
Ngoja nikufundishe, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
God the Father.
Na nisikize kwanza.
Endelea, endelea.
Naweza kuwa muongo, lakini nisikize, uniulize ushahidi, sawa eh? Nikiongea ask me evidence, usikatae kwanza, uliza ushahidi. Ile inaitwa majestic plural, ni wingi wa taadhima. Ukuu ni wingi wa ukuu, sio wingi wa idadi. It's not plural in number ya kusema ni 2, ni 3, ni 4, ni 5. Lau useme ni plural in number, that means God is more than one. That's why he uses we. Na wewe ulituambia Mungu sio zaidi ya mmoja, ulituambia Mungu ni mmoja peke yake.
Nilisema 3 in 1.
3 in 1. Kwa hivyo sio mmoja, ni 3 in 1.
3 in 1. Kama vile wewe Sasa
So he is not, ngoja kidogo. Is he one or more than one?
3 in 1.
Nasema hivi, sitauliza.
The way
Hebu nisikize kidogo. Nauliza, is he one or more than one?
1.
So he is not three.
3 in 1. Na huwezi elewa, na huwezi na because bibi
Mpe asome, mpe aelewe maelezo, mpe asome. Mpe asome. Mpe kwanza. Hiyo kibano nitakupa baadaye, mpe asome. Soma 1:26 ya sharhi.
Inasema hivi, kwa sababu gani Mungu atumie wingi?
Sikiliza hiyo wingi. Muonyeshe, muonyeshe.
Inamuonyesha
Muonyeshe kabisa. Angalia rafiki yangu hapo inaposomwa.
apate elimu.
Apate elimu.
Inasema kwa sababu gani Mungu atumie wingi akisema tufanye badala ya nifanye?
Ehe. Kwa sababu gani Kwa nini Mungu atumie wingi aseme tufanye badala ya kusema nifanye?
Je, si yuko Mungu mmoja tu?
Je, si yuko Mungu ni mmoja tu?
Kuna maana mbili za kuelezea neno hili.
Kuna maana mbili ya Mungu, kwa nini anatumia wingi? Endelea.
Wataalamu wengi huelezea neno hili kwamba
Wataalamu wengine wanasema ya kwamba
Mungu huenda alifanya shauri na malaika wafuasi wake mbinguni.
hiyo ni nadharia ya kwanza. Endelea.
Maelezo ya namna ya pili
Maelezo ya namna ya pili ambayo ndiyo ya maulamaa na ndiyo akida iliyo sahihi
yasema kwamba
inasema hivi ya kwamba usemi huo wa wingi Mungu kutumia nahnu.
usemi huo ni usemi wa wingi wa, usemi huo ni wingi wa, ni usemi wa ufumbo.
Ehe, anza tena.
Acha nirudie kidogo.
Usemi huo, maelezo ya namna ya pili.
Maelezo ya namna ya pili yasema kwamba usemi huo wa wingi ni usemi wa fumbo,
Ehe, usemi huo wa wingi wa Mungu kusema nahnu, inna nahnu nazalna dhikr, inna khalaqna al-insana. Hii Mungu kutumia inna ama nahnu ni wingi wa fumbo, sio wingi wa idadi. Endelea.
wataka kuonyesha
Hii inaonyesha, wewe sikiliza, ukubwa,
ukubwa, cheo na utajiri wa Mungu.
cheo na utajiri wa Mungu peke yake.
Kwa
Unaona eh? Hii inaonyesha ukubwa, cheo na utajiri wa Mungu. Mungu anatumia wingi anavyotaka. Katika lugha inaitwa wingi wa ukuu, ni majestic plural, sio wingi wa idadi. Na maelezo imeeleza na nitathibitisha na aya pia. Zaburi 150 aya ya kwanza.
kitabu cha Zaburi 150,
Zaburi 150. 150 inasemaje? Wewe sikiliza hapo, nakupa mpaka andiko.
Zaburi 150 aya ya kwanza.
Inasemaje?
Haleluya!
Ehe.
Msifu Mungu katika patakatifu pake,
Msifuni Mungu sio miungu katika patakatifu pake.
msifuni katika anga la uwezo wake,
Ehe. Msifuni katika anga la uweza wake, sio uweza wao, maanake ni mmoja. Endelea.
msifuni kwa matendo yake makuu,
Msifuni kwa matendo yake, sio kwa matendo yao, sio wengi, ni mmoja, kwa matendo yake makuu.
msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake.
Msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake, sio wingi wa idadi, wingi wa ukuu. Mpe.
Anaye
Imesema wingi wa nini? Wingi wa ukuu. Mungu ni mkuu, anatumia majestic plural, sio wingi wa idadi. Idadi ni 1 2 3. Nisikize vizuri, ukisikia idadi, nipe idadi ya kitu fulani, unanipa hesabu yao, si ni kweli? Inakuwa 2 2 3 4 5, si ni kweli?
Sawa.
Mungu hii wingi wake sio wingi wa idadi, ni wingi wa nini?
Wa ukuu.
Ukuu. Kwa sababu anatumia mfano, ngoja utasikiza.
Sasa sikiza.
Mfano Ruto akija hapa akisema nitawajengea, nitawajengea, nitawafanyia, ni lugha ambayo ni singular, si ni kweli eh? Lakini hatumii hiyo. Akija anasema tutafanya, tutajenga, tutaangalia, tumetenga. Umenipata vizuri eh? Ndo lugha anayotumia. Hatumii lugha ya umoja, anatumia wingi. Kwa nini? Yeye ni mkuu wa nchi, Ana uwezo wa kutumia plural wakati yeye ni mtu mmoja. Kwani tuko na Ruto zaidi ya moja? Si ni moja? Na si anasemanga tumetenga? Ametenga akiwa na nani? Si ni yeye ndo anasema?
Haya,
Sasa ni mmoja tu, ni lugha hiyo inatumika, rafiki yangu.
Sikiza kenye Yesu anasema. I am the Alpha and Omega.
Hakuna mahali Yesu alisema hivyo. Wewe, hakuna mahali Yesu alisema.
Tufungue.
Fungua Gospel yote, Mathayo, Marko, Luka na Yohana, ndio injili ya Yesu. Fungua. Ukipata hiyo ndio nipige viboko. Mpe kitambo anatafuta. Mpe msomaji. Tafuta, mpe huyo. Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri sana.
Ulisema una swali eh?
Yeah.
Ilikuwa ni gani?
Mahali ambapo kwa Korani Yesu anasema mimi si Mungu.
O, mahali Qur'ani inasema Yesu si Mungu. Mpe nikupe. Tano.
Yesu mwenyewe kwa kinywa yake.
Yesu Qur'ani sio yake. Hebu nisikize. Kwanza unafaa uelewe kila nabii na kitabu chake. Ndani Qur'ani ni kitabu alicholeta Mwenyezi Mungu kupitia nabii wake wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio injili ya Yesu. Maana yake msemaji ndani ya Qur'ani ni Muhammad, anaambiwa qul, sema, sio Yesu. Hakuna mahali Mungu, naona msubiri kidogo. Hakuna mahali ndani ya Qur'ani Mungu alimwambia Yesu qul, sema. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu aliyopewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yesu maneno yake yaliyomo ndani ya Qur'ani ni reported speech, ni maneno ambayo ni wahi aliyoletewa Mtume Muhammad kutoka kwa Mungu. Sio Yesu na Muhammad walikutana wakaongea. Nisikize nimalize. Yesu maneno yake inapatikana katika Injili, kwa sababu Injili ndo kitabu cha Yesu. Kwa kuwa Qur'ani ni maneno ya Mungu, nitakupa aya inayosema Yesu si Mungu. Mpe huyo 5:75.
Yesu mwenyewe anasema mimi si Mungu, sitaki Muhammad aseme.
Nasema hivi, Yesu Qur'ani sio yake, atasemaje?
Sasa wale manabii wenye walitangulia kabla Muhammad hajafika hawakumkataa Yesu si Mungu, walikubali. Mbona Muhammad yeye peke yake hakuja amkatae?
Haya, fanya ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja. Wale manabii waliomtangulia Yesu, nipe nabii ngapi? Ngoja, nabii ngapi?
Moja.
Aseme Yesu ni Mungu, nipe sasa unipige viboko. Mmoja.
Sijakuwa na verse.
Nasema hivi, tafuta hiyo verse. Nabii mmoja, wewe subiri. Wewe rasta subiri. Tulia, tulia. Nipe aya moja katika manabii wanasema Yesu ni Mungu. Mmoja mmoja pekee yake.
Kuna mahali pale ambapo Nabii Isaia ana prophesy kutazaliwa.
Hakutaja. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Mimi nimesema jina Yesu. Unajua kuprophesy inaweza timia kwa mtu yoyote.
Lakini silitimia.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Inaweza timia kwa mtu yoyote.
Mtu yoyote namna gani?
Nisikize kidogo, ngoja kidogo.
Alimtaja Yesu na ikakuwa Yesu.
Utabiri ni ambiguous. Hatuongelei statement ambayo ni ambiguous. Tunataka specific statement. Si uliniambia manabii walikuwa wanasema Yesu ni Mungu?
Yeah.
Si ulisema hivyo? Nipe nabii moja tu anasema hivi, subiri. Kwani nabii hawezi taja Yesu?
Sikatai hivyo.
Yesu alikuwepo.
Kwa nini kwa Korani peke yake, kitabu cha Muhammad, ndio Muhammad peke yake anasema Yesu si Mungu? Lakini hao manabii wengine hakuna mahali mtu, hakuna verse imesema nabii yoyote amesema Yesu si Mungu.
Kwa sababu nisikize kidogo. Hakuna Yuko manabii, hakuna mahali ngoja kidogo.
Nani? Tore.
Hakuna mahali nabii alisema Yesu ni Mungu, hakuna. Hakuna mahali nabii yoyote kuanzia Adam, Ibrahim, Musa mpaka Zakaria mpaka Yahya, hakuna mahali nabii yoyote aliwahi kusema hii maneno. Nisikize statement, Yesu ni Mungu, hakuna. Ukipata hiyo nakuwa Mkristo leo leo. Hakuna mahali nabii yoyote kuanzia manabii wa zamani mpaka wakati wa Yesu, mahali Yesu walisema ni Mungu. Weka kando hiyo, nakupa another challenge. Katika Biblia mzima hakuna mahali Yesu alisema mimi ni Mungu. Wacha manabii, manabii hata hiyo ni third party ama ni second party. Hakuna one verse ndani ya Bible, na anasema mchana kweupe na Biblia iko juu ya meza. Hakuna specific verse ambayo ni very clear Yesu anasema mimi ni Mungu. Ukitoa, rafiki yangu nisikize vizuri, hii ni challenge. Ukitoa mahali Yesu anasema mimi Yesu ni Mungu, na kuwa Mkristo on the spot, si ahidi, sio ahadi, on the spot immediately. Nisikize, Biblia si ni yenu?
Biblia ni yetu,
Qur'ani yetu imesema Yesu si nani?
si Mungu.
Yenu Biblia yenu, nipe aya ngapi?
Moja.
Yesu anasema mimi ni nani?
Ni Mungu.
Toa saa hii.
Fanya hivi.
Toa. Na nakuongezea mpaka
Niko nayo, najua mahali iko, lakini nimesahau. Wacha kesho nikuletee.
Haya, subiri. Waislamu takbir!
Hapo takbir.
Waislamu takbir.
Najua mahali iko lakini sijajua verse.
Iko ama hakuna?
Iko lakini nimesahau verse.
Sasa fanya hivi, mchungaji uko nayo?
Hebu tuulize Abujari.
Ngoja subiri kidogo, ngoja kidogo. Wewe nyumbani kanisani, si unaendanga kanisani?
Naenda kanisani.
Uko na mchungaji kanisani?
Niko na mchungaji.
Uko na namba yake?
Namba yake?
Eh.
Mimi hapa sina namba yake.
Mzee wa kanisa unaye?
Ah, sina.
Uko na namba ya nani kanisani?
Kanisa mimi siendagi kanisa.
Oh, hata kumbe kanisa uendangi. Kumbe hata kanisa haendi. Kumbe naongea na mtu ambaye ni goigoi wa kanisa.
Si nilifunzwa kitabu.
Subiri. Kumbe naongea na goigoi wa kanisa.
Hakuna. Si lazima uende kanisani ndio uende mbinguni.
Subiri sasa. Sasa subiri hivi, fanya hivi. Nakupa dakika ngapi?
Dakika 5.
Tafuta aya inayosema Yesu anasema mimi ni Mungu.
Yeah.
Wewe sasa tumeweka kando. Chagua Mkristo yoyote akusaidie. Mkristo yoyote akusaidie, atoe andiko ngapi?
Yeah. Moja.
Yesu anasema mimi ni nani?
Ni Mungu.
Akukopeshe tu Mkristo yoyote. Tafuta Mkristo yoyote hapa. Hebu Waislamu mkono juu.
Sikia mwalimu.
Asubiri kidogo. Haya chini. Wakristo wanaompenda Mungu mkono juu. Wakristo wanaompenda Mungu, msaidieni huyo. Ikikosekana, nisikize. Nimesema ikipatikana unakuwa nani?
Unakuwa Mkristo.
Ikikosekana sasa, ikosekane kwa bahati mbaya iwe hakuna, na wewe unafaa kuwa nani?
Ai, mimi siwezi silimu. Siwezi silimu.
Sasa si ni challenge.
Siwezi silimu mimi.
Nasema hivi, wewe si ni mwanaume na mimi si ni mwanaume. Nimekuwa na ujasiri wa kusema nitakuwa nani?
Kristo.
Ikipatikana aya Yesu anasema mimi ni nani?
Ni Yesu.
Anasema mimi ni Mungu, sawa?
Mimi ni Mungu.
Hiyo ni ujasiri, sio ujasiri?
Ni ujasiri.
Na wewe kuwa na ujasiri kama huo, jaribu kuweka ahadi.
Ai, mimi siwezi silimu. Sikia, Yesu ni mwalimu, si ndio?
Ngoja, sijauliza mambo ya mwalimu, nasema hivi sitaki, hatuendi.
Sikia, wacha nikueleze, najua mahali basi inaeleza Yesu, mahali Yesu
Nasema hivi, hatutaki kwa maelezo, tunataka aya specific.
Yeah. Abujari nisaidie.
Abu Jahl, eh? Waislamu takbir! Anasema Abu Jahl nisaidie.
Abujari.
Abu Jahl akufanyaje?
Nisaidie hiyo msalaba.
Wewe
Lakini kesho nakuletea.
ngoja kidogo, ngoja, tuko na wawili, tuko na mtoto wa Abu Jahal na Abu Jahal mwenyewe.
Utakuwa Mkristo hapa hapa.
Nani akusaidie?
Mimi nataka Abujari mwenyewe mkubwa.
Aya, Abu Jahal mwenyewe, toa aya. Yesu anasema mimi Mungu, mpe aya, toa.
Nitoe aya Yesu anasema,
Mimi Yesu ni Mungu.
na huyo alisema utoe aya Yesu anasema mimi si Mungu. Haujatoa.
Hiyo sijatoa, toa yako sasa.
Si umekubali?
Nasema hivi, nasema hivi.
Haujatoa aya Yesu amesema mimi si Mungu, haujatoa.
Aliniambia hivi, nisikize. Hebu nisikize, niseme hivi. Abu Jahal nisikize.
Sasa tulia.
Aliniambia hivi, nipe aya ndani ya Qur'ani. Yesu anasema mimi si Mungu.
Ukasema
Ngoja, nikamwambia Qur'ani si maneno ya Yesu. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu aliyopewa Nabii Muhammad. Yesu maneno hayo anafaa yaseme ndani ya Injili yake, na kwa bahati mbaya Injili hatuna. Subiri sasa, tukaweka challenge. Wapi aya Yesu anasema mimi Yesu ni Mungu ama ni Mwenyezi Mungu? Ikipatikana na kuwa Mkristo saa hii, ikikosekana yeye akasema hawezi join Islam kwa sababu anategemea mtu anaitwa Abu Jahal amsaidie.
Abjani baba ya Muhammad.
Subiri, wewe mpe msomaji, mpatie msomaji, mpatie kijana.
Abjani baba ya Muhammad.
Ana.
Nani akusaidie?
Sijasema ati mimi nategemea Abujari.
Lakini nani akusaidie?
Nimesema kwa saa hii sijapata bado hiyo verse. Abujari kama ako na idea, si ati nimesema ninamtegemea. Ako na idea nisaidie.
Kwa hivyo nani akusaidie?
Abujari mwenyewe.
Ndugu yangu sikiza.
Sio mimi.
Unajua sio wewe, huyu amesikia kwako.
Sio mimi nakwambia.
Lakini huyu hajui Abjani ni baba ya Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui baba ya Muhammad anaitwa Abu Jahal.
Wewe tulia sasa. Subiri. Sababu badala kusaidia na kutetesha.
Wacha nisaidie.
Subiri. Badala umsaidie unamtetesha.
Twende mada, twende mada.
Subiri. Kijana wangu, huyu subiri kidogo.
Twende mchezo ya nini Anwar?
Huyu badala tulia kidogo, tulia, tulia.
Why are you playing around? Twende mada. Yesu ni Mungu amesema.
Mpe, mpe, mpe.
Wacha sasa shida nini tena?
Mpe msomaji.
Si nipatie haya.
Mpe hunipi.
Shida nini tena?
Mpe.
What is the problem?
Mpe, mpe, mpe.
What is wacha na drama.
Mpe. Mpe, mpe. Mpatie kijana. Kijana wangu.